Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu. Mola yaseba, tuitikie wote mu Yesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo, amejibadilisha. Watu wengi wameshindwa kuelewa, wengine wanaolewa na roboti, wengine wanaoa roboti, wengine wamempa thamani kubwa roboti kuliko Roho Mtakatifu wa Mungu. Hivyo tunaambiwa na Roho Mtakatifu wa Yesu tumpinge, huyo ni sanamu aliyesababisha maafa ya Waisraeli wakafa wengi jangwani. Leo tunajifunza msingi wa tatu wa mwili wa Yesu Kristo. Kundi la watu kanisa la sita, Filadelfia. Kanisa la sita la Filadelfia. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7 hadi wa 13 nitasoma kama ilivyoandikwa kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda. Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakaao juu ya nchi. Naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu na jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Neno la Kristo.
Zifuatazo ni sifa za kanisa la Filadelfia. Kama tunavyojua, kanisa hili ni la sita katika makanisa saba aliyo ya grupu Yesu Kristo alipokuwa mbinguni kupitia mtumishi wake Yohana katika kisiwa cha Patmo, baada ya Yohana kutoka katika lile pipa la mafuta lililotokotwa ili auawe, na Mungu akamwokoa, wala moto haukumdhuru. Sifa ya kwanza ya kanisa la Filadelfia, lina mlango wa neema uliofunguliwa mbele yake na Yesu, wala hakuna awezaye kufunga. Sifa ya pili, lina ufahamu kuhusu neno la Mungu na limetunza neno la Yesu, wala haliko tayari kulikana jina la Yesu. Sifa ya tatu, limepewa kuwachunga watu wa mataifa wasiomcha Mungu kwa roho na kweli, wasiosujudu mbele yake, yani wana wa Shetani. Sifa ya nne, limeshika neno la subira, hivyo lina neema ya kujua majira ya kurudi kwa Yesu mara ya pili na kuokoka na ulimwengu wenye dhiki. Agizo katika kanisa hili kutoka kwa Yesu kwa kanisa hili, lishike sana, lishike sana lilicho nacho, asije akaitwaa mtu mwingine taji yake. Kama tunavyojua, mtu ni hekalu. Hivyo watu wote bila kujali madhehebu yao wenye roho kama ya kanisa la Filadelfia wanaagizwa kushika sana walicho nacho, asije akaitwaa mtu mwingine taji walio nayo. Kumbuka jambo hili, usisahau hata siku moja. Kabla ya dhambi ya Adamu na Hawa wazazi wetu, hatukuwa na jina la Yesu. Na baada ya unyakuo, yaani baada ya kuja mbingu mpya na nchi mpya, hatutakuwa na jina la Yesu. Maana yake hatutakuwa na watenda dhambi tena wa kuokolewa na dhambi zao. Maana yake jina la Yesu lipo kwa sababu ya kuokoa watu na dhambi zao. Maana yake ni nini? Jina la Yesu litabadilika na kuwa mto wa maji ya uzima. Rejea kitabu hiki cha Ufunuo kinasema, yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu, wala hatatoka humo tena kabisa. Nami nitaandika juu yake jina la Mungu wangu, jina la mji wa Mungu wangu, huo Yerusalemu mpya, ushukao kutoka mbinguni kwa Mungu wangu, na jina langu mwenyewe lile jipya. Maana yake jina la mto wa maji ya uzima ndilo jina lake Yesu litakalotumika na kufahamika milele yote. Ndiyo maana tunaposoma kitabu kinasema kwamba Ufunuo 22 mstari wa kwanza, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana-Kondoo. Maana yake palipo na Mungu Palipo na Yesu ndipo kutakapotoka chemichemi ya mto wa maji ya uzima yatakayo wanywesha mataifa yote ulimwenguni watakao okoka na dhambi na hukumu ya jehanamu baada ya hukumu ya mwisho. Hilo ndilo jina litakalokuwa jina jipya kutoka kwa Yesu wa sasa tunayemjua katika ulimwengu huu wa dhambi unaopaswa kuokolewa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ombi. Ee Yesu Kristo, msaada wa watu wote wenye mwili, tusaidiwe tuwe na mwisho mwema katika pendo lako. Amina. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.